Naomba maombi ya kufunga yana nguvu ya kutuwezesha kumkaribia Mungu. Kufunga humleta mtu karibu na Mungu. Kufunga humleta mtu karibu na Mungu. Kitabu kile cha Yakobo, kitabu kile cha Yakobo 4, waraka wa Yakobo 4 na mstari wake ule wa 8. Yakobo anasema katika Yakobo 4:8 anasema, mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Maombi ya kufunga ni ya watu ambao hawasitisiti. Ndio maana Biblia imekaripia sana watu wenye nia mbili. Ukiamua kumtafuta Mungu mpaka umuone, usikate tamaa wala kurudi nyuma. Ukiamua kumtafuta Mungu kwa njia ya maombi na ya haki, usitafute tena njia nyingine mbadala. Kama umeamua kwamba huu muujiza wangu upo kupitia maombi, uko kupitia Mungu, na kuhakikishia usimsaidie Mungu, usimsaidie Mungu, usimsaidie Mungu. Kama mabinti wengi leo wanavyomsaidia Mungu, wanadhani nimechelewa kuolewa, umri unakwenda, acha nijipatie tu mwanaume yoyote, nipate mtoto, maisha yaendelee. Kwa sababu wengi wanadhani ndoa ni watoto tu. Hapana, ndoa ni agano la kimungu. Kwa hiyo usimsaidie Mungu kwa kazi yoyote ile. Wengine wanasema nimechelewa sana kupandishwa cheo. Wengine wanakuja tu hapa wanafanikiwa haraka, lakini ukifuatilia njia zao, wamekwenda kwa waganga, wamelala na mabosi, wamefanya ushirikina, wamefanya hila. Simama imara katika imani, wala usiyumbishwe. Ni kwenye maombi tu ya kufunga ambayo yatakuwezesha kumkaribia Mungu, na unapomkaribia Mungu unalikaribia kusudi la maisha yako, unaokaribia mpango wake. Maana maandiko anasema si yeye akimbiaye, si yeye apigaye mbio, bali majira na wakati wapata watu wote. Majira na wakati wapata watu wote. Hilo jambo ambalo unadhani haliwezekani sasa, mwenzako amelifanikiwa, yalikuwa ni majira yake, ulikuwa ni wakati wako. Wengine wanasema maisha ni foleni, wa kwanza anapata, wa pili. Nakumbuka moja ya habari ambazo zilisababisha hata shirika la World Vision duniani kuanzishwa. Yule mwanzilishi alikwenda baada ya vita vya Korea, alikwenda kule Korea, akaona watu wanateseka, njaa imekuwa ni kubwa sana, na palikuwa sehemu wanagawa chakula cha msaada, wamepanga mstari mrefu, walioko huku nyuma hawajui kama kule mbele chakula kimeisha. Wengine wamekaa pale kwenye mstari mpaka wanaanguka, wanakufa, lakini kule mbele chakula kimeisha. Na yeye alikuwa na dola kidogo ndani ya mfuko wake. Aligundua kwamba dola moja majira yale yaliweza kununua chakula cha kuokoa familia. Kwa hiyo alivyorudi Marekani akaanza kutafuta watu, jamani, tusimame, nimegundua dola moja inaweza ikaokoa mtoto kule Korea, dola moja inaweza ikaokoa mtoto kule Korea ili asife na njaa. Kweli watu wakakusanyika, wakaanza kuchanga, wakapeleka msaada wa chakula, na ndivyo sasa maono ya World Vision yalivyozaliwa. Kwa hiyo asingekaribia lile eneo, asingekwenda lile eneo, asingeona yale mateso ya watu ambao walikuwa wakiteseka. Na mimi na wewe tusipomkaribia Mungu hatuwezi kujua mapigo ya moyo wa Mungu. Tusipomkaribia Mungu hatuwezi kujua vitu ambavyo Mungu ametuwekea, vitu ambavyo Mungu ameviweka kwa ajili yetu. Ndio maana anasema tumkaribie, tumkaribie Mungu naye atakaribia. Ni njia mbili, ninapopiga hatua kumkaribia Mungu naye anapiga hatua kunikaribia mimi. There are two way. Kwa hiyo endelea kumkaribia, lakini tunapomkaribia anasema itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi.
Hatuwezi kumkaribia Mungu tukiwa na dhambi zetu, maana yeye ni mtakatifu, yeye ni mtakatifu. Mtu yeyote yule anayemkaribia Mungu moja kwa moja anajiona kwamba ni mchafu, kama vile tu habari zile za Zakayo. Yesu anamwambia leo hii naingia katika nyumba yako, shuka Zakayo, maana leo nakwenda kwenye nyumba yako. Yesu alipoingia ndani ya nyumba ya Zakayo, Zakayo pasipo hata kuhubiriwa na Yesu, pasipo hata Yesu kumwambia Zakayo, unajua wewe umeibia watu, umedhulumu watu kupitia cheo chako, kupitia kazi yako. Zakayo kwa sababu tu Yesu aliingia ndani ya moyo wake, Zakayo mwenyewe akapiga kelele akamwambia Yesu, leo hii ikiwa kuna mtu yoyote nimemdhulumu, nitamrudishia mara nne, nitamrudishia maradufu kile ambacho nilimnyang'anya. Yesu anasema hakika leo wokovu umeingia ndani ya nyumba ya Zakayo. Kwa tunapomkaribia Yesu hatuhitaji hata kuwa na mambo mengi, tutajiona kwamba sisi ni wachafu, maana yeye ni mtakatifu, maana yeye ni msafi. Ni kama tu vile unavyopewa appointment ya kwenda kwa kiongozi wa nchi, kwa kwenda kwa kumwona rais. Huwezi ukaenda tu umejivalia nguo ya ajabu ajabu, unanuka jasho, viatu vina vumbi, ofisini appointment na rais. Hata tu wale wasaidizi wake watakukagua, watakuangalia usafi wako, tai yako umefungaje, nguo yako imekaje, ndio wakuruhusu. Labda kama rais amekutana wewe mtaani, kama vile Yesu alivyokutana na Bartimayo mtaani, alikuwa na vazi la ombaomba, lakini Yesu tunapokuja karibu ya kiti chake cha rehema, dhambi zetu lazima zidondoke, maisha yetu lazima yadondoke, ubinafsi wetu lazima udondoke, matendo yetu mafu lazima yadondoke. Lazima tumzamirie kukutana na Yesu katika maombi haya. Lazima uzamirie kwamba Yesu nakuhitaji katika maombi haya. Unapomkaribia Yesu, kiburi ndani yako kinaondoka. Unapomkaribia Yesu, unatakasa mikono yako, unakuwa safi. Bwana Yesu asifiwe. Tunakuwa safi tunapokaribia Mungu, maana yeye kupitia neno lake hutufundisha, hutuonya, hutujenga na hutuimarisha. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tumesoma kwenye kitabu cha Yoeli 2:12 hadi 13, tumrudie Bwana kwa kufunga na kulia na kuomboleza. Tumrudie Bwana kwa kufunga na kulia na kuomboleza. Nani ajuaye maadamu kwamba leo ni siku ya ushindi wangu? Hebu tumkaribie Bwana, tumkaribie Bwana. Kwa hiyo maombi ya kufunga yanamleta mtu karibu na Mungu, pale Mungu alipo ni mtakatifu. Kwa hiyo nikiwa mimi mwenyewe kama hivi nilivyo, kama Isaki, kuna mambo mengi ambayo yanaweza kanizuia nisimkaribie Mungu, lakini kwenye kufunga nanyenyekea, najisafisha. Nakumbuka tulivyokuwa Waislamu kabla ya majira hayo ya mwezi wa Ramadhani, wanasema kwamba lazima ujisafishe, wanasema lazima unuie, lazima unuie. Hey. Kwa hiyo na sisi katika ulimwengu huu wa Wakristo, ulimwengu wa nuru, ulimwengu wa uzima, lazima tujisafishe maisha yetu, mioyo yetu, tutakaswe, tusafishwe, ili tumkaribie yeye Mungu aliye mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Zaburi.